Wote anasema pambano hili lipo. Vigulo Shafii na Ali Kilongola, pambano lipo, wala hakuna shida yoyote. Juma Choki, uje na kocha wako. Salim Chazama, uje na kocha wako. Wakati huo mjiandae Grace Mwakabele pamoja na Ruthi Chisale.
62.
62.3 Juma Choki. Salim Chazama, panda na wewe kwenye mzani. Salum Chazama naye anapanda kwenye mzani.
63 kamili.
60 kamili, na pambano hili Linapigwa.
Linapigwa.
Promota Suleiman Semeja anataka kulitolea maelezo kidogo pambano hili, tumsikilize.
Bondia huyu Salim Chazama alikuja kwa ajili ya kumsindikiza Ruth Chisale, lakini kwa sababu tuliwaambia Watanzania mashabiki wa ngumi kwamba tutakuwa na mapambano manne ya kimataifa, na baada ya bondia Israel Kamwamba kutopata kibali cha kuingia Tanzania, tukaona ahadi yetu ya Watanzania kuwa na mapambano manne ya kimataifa lazima yatimie. Hatutaki kulongolongo, hatutaki nini, mapambano manne ya kimataifa lazima yatimie. Kwa uzuri weight imeingia, kwa pambano ya kimataifa mabakia bado yale yale.
Mapambano ya kimataifa manne yale yale, manake huyu Salum Chazama anatokea Malawi. Salum Chazama, pambano liko pale pale. Shukrani sana Grace Mwakabele pamoja na Ruth Chisale kutoka Malawi. Ruth Chisale kutoka Malawi na Grace Mwakabele, uje bondia na kocha wako. Ruth Chisale, Ruth Grace Mwakabele, panda kwenye mzani. Ruth Chisale kutoka Malawi. Haya ni matayarisho ya mwisho mwisho kabisa kuelekea mapambano ambayo yatafanyika kesho katika ukumbi huu wa UBUNGO Plaza. Grace Mwakabele anapanda kwenye mzani.
Hebu ngoja kwanza kacheke. Hebu.
Ruth Chisale kutoka Malawi. Ruth Chisale, pambano la wanadada litakuwa ni pambano la raundi 8. Huu ndio mkanda mmoja, mkanda ambao watakwenda kuwania mabondia hawa, Grace Mwakabele kutoka Tanzania pamoja na Ruth Chisale all the way from Malawi. Hiyo ndio face off, wanazungumza na macho kwamba wewe kesho utanitambua, wewe kesho utanitambua. Ndio macho yanazungumza namna hiyo.
53.4.
53.4 Oscar Richard, na mpinzani wake ni Paul Magesta. Mpinzani wake ni Paul Magesta. Paul Magesta.
55.
55.4. Hawa wanaume watacheza raundi 8.
Ubingwa wa Super Bantamweight wa PST mkanda.
Promota anasema pambano hili la kuwania ubingwa wa PST lipo. Sawa, endeni mkachukua nafasi zenu, msubiri maelekezo. Kwanza ni face off. Macho yanazungumza, macho yanazungumza. Mwanangu umeingia mlango wa kutokea. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana wewe. Yes, Hassan Milanzi from Zimbabwe.
53.5.
53.5. Huyu ni Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe. Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe anapanda sasa. George Borabucha
53.1. Hili pambano safi kabisa kwa ajili
3.1 PST. Emmanuel Mlundo anasema pambano safi kabisa la ubingwa. Sasa namleta hapa, ujiandae Ismail Gari ya tano na Dennis Mwale from Malawi. Get ready. George Borabucha na Hassan Milanzi wanaonyesha kwamba pambano lipo, kwa maana face off inafanyika hapa, wanapima uzito wa bondia kwa ajili ya mapambano ya kesho. Uzito wa kilo 61. Anaanza kupanda Ismail Gari ya tano.
59.78.
59.78 Ismail Gari ya tano, 59.78. At this time Dennis Mwale, Dennis Mwale, yeah, all the way from Malawi, Dennis Mwale Mwamba kutoka Tanzania na Dennis Mwale Mwamba kutoka Malawi. Yeah, wako tayari kabisa. Pia za kwake Chimanga, huyu ni Suleiman Kidunda. Yes. Na sasa ni Shimanga Katompa anapanda kwenye mzani.
7 7 6 7 6.
76 kwa upande wa Shimanga na upande wa Kidunda, kwa upande wa Kidunda watu wanatamani kusikia 75, sawa. Na hii tafsiri yake ni kwamba pambano hili linachezeka,
Pambano lipo linachezeka.
pambano lipo linachezeka bila shida, pambano lipo. Promota anaonyesha kwamba pambano lipo, na ndio maana wanashikana mikono kuonesha kwamba kila kitu kiko sawasawa. Wanakwenda kwenye face off sasa, wenyewe kwa wenyewe watazamane ili waweze kuona kwamba mzee unarudi tena, basi niko tayari. Ni ubingwa WBF kilo 76